Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, ningependa kuuliza, kwa hakika sisi ni maskini ama twajipatia umaskini? Hili ni swali ningependa nikuuliza. Je, sisi ni maskini ama umaskini twajitakia sisi wenyewe? Hebu tujaribu kufanya hisabu kuangalia mapato yetu. Kwa hakika katika Mombasa County peke yake, kwa watu wa Mombasa, yani nazungumza kwa ujumla ya watu wa Mombasa, karibu watu 10,000 wanakula marungi. Hii nimekariria tu kidogo, nimetoa tu ni mfano, watu 10,000 wanakula marungi, na tunafahamu kwamba kila kilo moja ya marungi yauzwa shilingi 2,000. Saa hiyo marungi peke yake, kisha kuna na kununua na Big G, kuna na kununua na vitu vingine kama soda, shumari, nini. Hizi ni ingredient nyingine za kuongezea matumizi ya hayo marungi. Kwa hivyo ikiwa watu 10,000 wanakula miraa kila siku, kwa kilo ni shilingi, kilo moja ni shilingi 2,000. Kwa hivyo inatuonyesha kwamba kila siku kwapatikana milioni 20, ambapo kwa mwezi zapatikana milioni 600. Kwa mwaka yapatikana zaidi ya bilion, 7, zaidi ya 7 billion, zaidi hapo. Na pia tufahamu kwamba mapato haya yanayopatikana ni zaidi ya budget ambayo ya Mombasa County. Hii idadi ya pesa ambazo zinapatikana ni zaidi ya idadi ya budget ya Mombasa County. Sasa leo ndugu zangu, hebu tujiulizeni kama hizi pesa zingewekwa kando kando kwa jamii yetu, yani community zetu, eh? Kwa kufundisha watoto kupata elimu, eh? Kuanzisha biashara kwa wale mama mboga, ama kwa vijana wale ambao wamemaliza maskuli, ma university, hawana makazi, yani kuwe na capital ndogo ya kuweza kuwafanya wao kuendesha maisha yao, ama kujenga dispensary ambazo zitakuwa mitaani, zitaweza kuwafanya watu walio maskini kuweza kulipa zile bili zao. Hii ni mfano ambao natoa. Ama kungekuwa na cooperative, yani katika zile pesa kuna 30% zimewekwa kando kwa cooperative schemes, ambayo cooperative scheme hii ingeweza kununua viwanda, kujenga majumba. Vitu vyote hivi vingewezesha watu kupata makazi, watu kutotumia madawa ya ulevi na kadhalika. Yatia uchungu sana ndugu zangu, tukiangalia sisi katika jamii yetu Waswahili, hususan Waswahili, leo hii hatuna hata community moja ambayo twaweza kujiendesha sisi wenyewe tukafanya mambo yetu wenyewe. Twashindwa na mabohora, twashindwa na masnashari, twashindwa na mabadala. Hawa wote wana community zao, na hawa wote wanaweza kujiangalia kibinafsi, na hawa wote wanaweza kujulia zile shida za watu wao. Leo sisi Waswahili wanati kindikindati ambao tuko pale, watu wa Mombasa, Waswahili, hatuna chochote. Kazi yetu sisi ni kupiga makelele na kutukanana tu. Lau haya mambo yangepatikana, hizi pesa ambazo watu walikuwa watu wanazitumia kwa kula marungi, ingekuwa hizi pesa zingekuwa zawekwa namna hii, watu 10,000 tu wangekuwa matumizi yao kwa kila siku na 2,000, pesa hizi zingepatikana zote, zingefaidisha jamii yetu.
Lakini ni jambo la kusikitisha kuona kwamba sisi wenyewe hatuwezi kujimudu kujisimamia wenyewe. Na lao sisi tungeweza kufanya mambo kama haya, ama tungekuwa na pesa kama hizi, ingekuwa hatuna haja sisi kuwataka hawa wanasiasa. Hawa wanasiasa wangetufuata sisi wenyewe, wakaja akatufuata sisi, wala sisi hatungekuwa tuna haja kuwafuata wao kwa shida zao. Sisi wenyewe tungefanya mambo yetu wenyewe bila wao, wao wangetutafuta sisi. Lakini leo imekuwa aibu kubwa sana, watoto wetu wa kike, watoto wa ndugu zetu wengine na jamii na jamii tofauti, wadogo wadogo, siku hizi wanajitoa waziwazi, wanajiuza, baadhi yao wanajiuza kwa sababu ya umaskini. Lakini kama tungekuwa sisi twaweza kujiweka pamoja, haya yote hayangekuja. Leo imefika ahadi mpaka watoto wetu pia wa kiume hawa vijana wanapigwa ovyo ovyo mabarabarani na mawe tena makubwa. Kwa sababu ya nini? Wataka mambo makubwa. Huyu ana kitu fulani, kwa nini na mimi siwe nacho? Kwa hivyo ndugu zangu, nasema lazima tuamkeni sisi wenyewe, tuweza kujidumu, tuweza kujiangalia kimaisha. Si lazima kutegemea serikali. Maana ikiwa serikali tusiitie kwenye hesabu, sisi wenyewe wanati Waswahili tuweza kufanya mambo kama haya. Kuna upungufu gani ndugu zangu ambao umetufanya sisi hata tukaregea nyuma hivi? Hebu tukaeni chini tupime haya mambo na tujue tutafanya vipi ili kujiendesha. Nasema hivi ndugu zangu, lao sisi tungekuwa hizi pesa zote tunazo zaidi ya bilioni 7, hii leo sisi ingekuwa hakuna umuhimu wa watu kutolewa nje kwenda kusoma. Pale pale Mombasa tungeweza kuwa na institution zetu, tukafungua skuli zetu pale, watoto wakafundishwa technology, wakafundishwa mambo ya science, wakafundishwa mambo ya accounts, wakafundishwa kila aina ya masomo. Ingekuwa hakuna umuhimu wa watoto wetu kutolewa nje kwenda kusoma. Na pia kungepatikana kazi pale pale kwa vijana wetu. Ingekuwa mmoja angetoka mmoja ni daktari, angeweza kuangalia watu wa mitaani pale, angetoka mmoja ambaye amesomea habari ya hisabu, angekuwa pale akaenda akafanya kazi kwa wale waliofunguliwa biashara community ndogo ndogo zile, wale ambao waliojihusisha waliopewa pesa za kuanzisha biashara, wangefanywa hesabu na wale wale ambao wamesomeshwa na hizi pesa ambazo leo zingekuwa hazingetumiwa kwa kutumia marungi. Mambo mingi yangefaa, lakini hapo hatuko sisi. Tungekuwa na different causes ambazo zingetuwezesha sisi tusiwe na wasiwasi wa serikali, tungeweza kujidumu sisi wenyewe. Kwa hivyo ndugu zangu, nawaomba ndugu zangu, tuwateni hizi tofauti, tukaeni chini tuzungumze kwa pamoja, watoke wazee, waitwe wazee na vijana waliosoma wakae chini, mwanze kufanya plani vipi mtaweza kujiendesha katika maisha yenu. Sio kila siku watu kulaumiana tu. Hili jambo la kulaumiana si jambo zuri kabisa. Shida hizi ambazo mimi nimezizungumzia inawakumba pia watu wa Lamu. Haya mambo yote yanawapata haya watu wa Lamu, watu wa Mombasa na maeneo mengine ya pwani yanawapata mambo kama haya. Leo hii sisi tuwaona kwamba, kwa mfano, tuchukue mfano mmoja mzuri sana. Hawa maistinashari, huwezi kumwona hata mtu mmoja barabarani wazunguka ukasema huyu ni maskini naye ni muistinashari. Kwa nini humuoni? Kwa sababu watu wao hawatembei ovyo ovyo barabarani. Wana community zao hizi. Wana community zao, zile pesa ambazo wao wamezikusanya wanajenga ma estate makubwa sana, alafu wao wote kwa pamoja wanakaa mahali pamoja. Pale pale ndani wafungua madispensari yao, pale pale ndani wafungua maduka yao, hawana haja ya kwenda maduka ya nje. Leo sisi Waswahili tukitaka ID mpaka tutoke twende kumtafuta chifu.
Tukamtafute chifu, tutoe listi ya majina, babu sijui na baba na nani na nyanya, wote wajulikane. Lakini angalia hizi community za mastinashari na mabohora, system yao iko in such a way kwamba wao kama watoto wao washafikisha miaka ya kupata ID, kitu wanachofanya wanaweka listi nzima, alafu baada ya wao kutoka kwenda kwa kule kutengeza ID, wale watu wa serikali wanakuja katika zile ofisi zao, katika zile community zao pale, wa center yao ile, wanakuja pale wafanyikazi wa serikali na mabuku yao na kila kitu, kutukua fingerprints za wale watu ambao ni mabohora ama mastinashari. Yafanywa ndani ya maholi yao. Hawana shida za kusema watakwenda kutafuta kuponga line sijui nini. Zikishatoka list ile, ukiwa wajulikana mkubwa wa mabohora, mkubwa wa mastinashari, akisema hawa mvetu, moja kwa moja patikana. Hando kwetu sisi Waswahili, ukiitaka ile ID mpaka uhonge, ambao ni haki yako wewe uwe nayo. Haya ndio mambo mimi nayazungumza. Lazima turege nyuma, eh? Lazima turege nyuma tuweze kuinua jamii zetu, na tutukueni mifano ya haya na haya makabila mengine ambayo yaweza kufanya mambo kama haya. Tusikae tukitukanana tu. Tusikae tukiwalaumu viongozi. Viongozi washakosa, hatutaki kujua. Sasa washakosa, watatusaidia kitu gani? Tufanyeni sisi wenyewe. Ikiwa kura watakuja wao, watazitafuta tena, wao watakuja katika zile community ambazo tunazo. Nasema hivi ndugu zangu, tujiulizeni, hizi pesa za marungi ambazo zinakuwa collected Mombasa, wenyewe ni nani? Pesa hizi za marungi zinazokuwa collected Mombasa hazifai watu wa Mombasa. Zikipatikana pesa zile zaregea huko makwao kwa hayo makabila yao. Pesa hizi za marungi, wanaofungua hizi biashara katika maduka ni wao wenyewe, ni watu sio ambao sio watu wa Mombasa. Pesa hizi za marungi ambazo zapatikana ni pesa hizi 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 ambazo zile transportation zinazoleta haya marungi huku Mombasa pia ni wao wenyewe wanafanya mambo kama haya. Pesa hizi za marungi hazijengi kitu chochote Mombasa yetu ile. Pesa hizi hizi za marungi zinazopatikana wananufaisha wao wenyewe watu wa huko makabila mengine, ambapo wakishazitukua zile pesa wenyewe ndio wakajenga na wakajenga majumba, wakaongeza mashamba na kila kitu. Kwa hivyo kwa ufupi, haya mapato ya pesa za marungi hayafai hata kitu kidogo kwa watu wa Mombasa, hazitunufaishi chochote sisi. Kwa hivyo wao wamekuja pale, wamefungua maduka yao, wamenunua majumba yao mahali kwetu wenyewe, kila kitu wametukua wao, wametawala pale. Sisi Waswahili tumelala. Kwa hivyo kwa ujumla ama kwa kutanganya haya mazungumzo kwamba kwanza marungi si kitu kizuri, kwa sababu marungi yale yale yanaleta nyumba kuvundika, kwa sababu mtu anaweza kuteta na mkewe kwa sababu marungi. Mume aweza kuja nyumbani akapiga makelele kweli, kwa sababu nini? Hakupata marungi, hakupata pesa za kununua marungi. Ndio pale ukaona alafu mke na mume wakawa wanateta. Lakini wanaofaidi ni watu gani? Sio watu wa kwetu Mombasa pale. Hizi biashara si za kwetu. Kwanza ikizidi haya madude haya yanaleta maradhi, yanaleta maradhi, yanaharibu jamii zetu. Watoto wanakula marungi mpaka mwisho akili zinakuwa mbovu. Sijui kuna marungi yaitwa nini hayo, yaitwa kiza, sijui yaitwa bomu, sijui yaitwa mongoka. Yaani ni mradi tu watu wazitezee akili zao. Kwa hivyo haya mapato hayatufai sisi, yafaa watu wa huko nje ambao si Mombasa. Ndugu zangu, tujiulizeni, hizi pesa za marungi ambazo watu wananunulia hazina tax yoyote ambayo inakatwa ama inaonyesha kwamba ukinunua ile marungi, wakiuza marungi watakatwa tax, lakini wao wasema haya marungi hayadhuru.
Lakini leo hii watu wakivuta bangi wanashikwa kwa sababu waambiwa bangi inatia wazimu. Hujasikia kuwa marungi yaambiwa lazima yawe yanakatiwa tax? Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu wahusika wa mali ya marungi ni wao wenyewe hao, ambao serikali haiwezi kusema kitu. Kuna mkono mkubwa ambao unaingilia haya marungi, na wala hujasikia hata siku moja wakasema wataban marungi. Lakini lao leo wewe washikwa na bangi, washikwa na hizi na haya madawadawa mengine ya ulevi, utatiwa ndani. Lakini wasema marungi huwezi kutiwa ndani. Marungi haya haya serikali hawayazungumzi kabisa. Kwa hivyo tujiulizeni jamani, ndugu zangu, wenye haya marungi wenyewe ni nani? Tuamkeni, tuhakikishe twafanya mambo kisawa, twafanya mambo kulingana na zile tabia zetu. Kwa hivyo ndugu zangu Waswahili, Waswahili wanati kindi kindati, nasema hivi, imefika wakati sasa tukaeni chini kama jamii. Maana alhamdulillah hivi sasa naona kuna jamii nyingi zimefunguliwa za jamaa jamaa, wanajaribu kuendelezesha mambo ili nini, kuwasaidia wale watu wa pale pwani, yani watu wa Mombasa, especially watu wa maeneo ya Mombasa. Naona hivi sasa wamekuwa wameingilia sana kutaka kuleta usaidizi wa mambo ya watu wa pale, na ikiwa haya yatafanywa basi yataleta manufaa mingi sana. Kwa hivyo ndugu zangu Waswahili, watu Mombasa, ikiwa tutakuwa na empowerment, yani tutaweza kuwapa watu wetu nguvu ya kufanya jambo fulani, ama ikiwa tutakuwa na team working, yani kufanya mambo kwa pamoja, italeta rutuba na italeta maendeleo katika jamii zetu. Na ikiwa pia tutakuwa na hizi financial incentive ambazo zitaweza kuboost vijana wetu kupata makazi, kujiendelezesha na masomo, kufungua biashara zao, tutaweza kufuzu ama tutaweza kushinda katika mambo kama haya. Kwa hivyo ndugu zangu, ninachosema hivi sasa, Waswahili kwa ukweli, Waswahili si maskini. Waswahili wajitia wao wenyewe umaskini. Lao tungekuwa tukaa kitu kimoja, tukakaa chini, tungefanya mambo mingi. Mimi naamini kuwa Waswahili si maskini. Karne tangu za zamani watu waki majirani, mtu atatoka nyumbani kwake yuenda kwa jirani yake wala haulizwi. Lakini sasa hii ifika wakati sasa, wewe ikifika saa 6 uendabisha mlango kwa mtu saa 6, yuondoa kile chakula kwanza kabla haja kukaribisha wewe ndani. Huu ndio umaskini ulioingia. Karne hizo wazee wetu walikuwa mambo haya hakuna. Watu wakiingiliana katika majumba, huyu ni mjomba, huyu ni shangazi, nenda kwa shangazi yako kale, nenda kwa mjombako, ama nenda kwa mjombako atakununulia kitu fulani. Ilikuwa watu na imani zao. Sasa imani zimepungua. Lakini nasisitiza, tukitaka kuyaregesha haya twaweza, kwa sababu naamini wanati Waswahili kindi kindati si masikini. Umasikini twajitia sisi wenyewe. Twaweza kuanzisha tena tukaleta zile nino zetu za zamani tukazifanya zikawa kama zilivyokuwa hapo zamani, hali ya zamani. Lakini naambia ndugu zangu, lazima tuwe kitu kimoja tutakapoweza kulisimamisha hili jambo. Lazima tukubali kwamba anayekosa aweza kukosolewa na anayejua aweza kumfanya mwenziwe pia akajua. Tuelimishaneni, tusikae tukilaumiana. Kwa sasa ndugu zangu, ni haya ninayosema, na ikiwa ninasema kitu chochote ambacho kimeleta pengine kimenifanya nimepita mipaka, basi naomba msamaha. Lakini nikisema Waswahili pia nahusisha watu wote wale waliokuja Uswahilini, watu wa Mombasa. Maana Waswahili watokana na makabila mingi ndani yake, makabila mingi ndani ya Kiswahili. Kwa hivyo ndugu zangu, tuamkeni, tufanye haya mambo pamoja, tujenge nchi yetu ama tujenge jamii yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.